Atarudi hakurudi basi wenyewe Juma atarudi hakurudi, sasa mimi nafanya nitawaforce wewe, mimi watoto wangu nabaki kama baba. Siwezi nikawaforce, na inaweza ikawa naumwa miguu akashindwa kunitibia, vitu vya kawaida, nafsi yake mwenyewe ndio ilivyopenda. Siwahi kuzungumza akasema atakuja, lakini mimi namshukuru tu Mungu hivyo hivyo ninavyoenda. Sasa ndaenda kivyangu vyangu jinsi ninavyokuwa ndio itavyokuwa.
Sawa. Mhm.
Unajua bwana, mtoto mama na mama ndo anaongea ukweli. Inawezekana kuna maneno mama akamwambia mtoto imekuwa si na mtoto labda akayaweka katika nafsi yake ndio ikawa sio sababu dai kuna muda kwa kashazungumza kwamba yeye kishaacha mama atakuja tuzungumze tupange ili mimi anisaidie, lakini naona akili sasa haina haja ya kufuatia.
Mhm. Mhm.
Sasa nyinyi mkinifuatilia zaidi, nyinyi mkinitoa kwenye magazeti, nyinyi wasanii, babangu angekuwa mepesi zaidi kwangu, kwa sababu inatakiwa pesa.
Tokea riziki mtoto wangu ana uwezo,
Maana naona namsalimia kwenye simu apokei, mida ananiambia simu yangu haina hela, siwezi kuongea na wewe. Nikaja nikamwandikia message, bahati mbaya akaja kaanza kuzungumza, kwa mzee unatudhalilisha sisi, kwa nini unanifuata unatufuatafuata sisi, kitu gani tusiokupa sisi unachokihitaji wewe? Kazi kutoka kwenye magazeti tu, mara kutoka kwenye ma TV tu bila mpangilio wote nini. Sisi hujui kama unatudhalilisha au nini? Inabidi tujibishane tofauti. Mimi mpaka leo sijaonana naye, hatujaongea tena naye, sina haja ya kuongea naye.
Aha.
Kwa ufupi, yani wale wako na yao kusema ukweli, hawapo na mimi kivile.
Ndiyo. Ndiyo.
Sina mimi kama nyinyi, sababu ndio mnanijua mna umuhimu fulani katika family, ndio mnanifuata, lakini wao hapo sio mimi rahisi, kwa sababu itakiwa hapo yani.
Ndiyo. Mm.
Ndio aenda kaonana na dokta tulivyopanga, tupange ndio matumizi ya jinsi yanatakiwa na jinsi itavyokuwa basi.
Ndiyo.
Amnipeni dokta, sio mimi nilikuwa sina haja ya pesa yenyewe.
Ndiyo.
Wazazi mwenzangu washaongea sana, sema washamwambia sana, mwenyewe anadai kwamba baada ya kumwambia anasema atafuatilia, yeye mwenyewe anashindwa kufuatilia, lakini mwenyewe atarudi hakurudi basi wenyewe Juma atarudi hakurudi, sasa mimi nafanya nitawaforce wewe, mimi watoto wangu nabaki kama baba, siwezi nikawaforce, na inaweza ikawa naumwa miguu akashindwa kunitibia, vitu vya kawaida, nafsi yake mwenyewe ndio ilivyopenda. Siwahi kuzungumza akasema atakuja, lakini mimi namshukuru tu Mungu hivyo hivyo ninavyoenda. Sasa ndaenda kivyangu vyangu jinsi ninavyokuwa ndio itavyokuwa.
Sawa. Mhm.
Unajua bwana, mtoto mama na mama ndo anaongea ukweli. Inawezekana kuna maneno mama akamwambia mtoto imekuwa si na mtoto labda akayaweka katika nafsi yake ndio ikawa sio sababu dai kuna muda kwa kashazungumza kwamba yeye kishaacha mama atakuja tuzungumze tupange ili mimi anisaidie, lakini naona akili sasa haina haja ya kufuatia.
Mhm. Mhm.
Sasa nyinyi mkinifuatilia zaidi, nyinyi mkinitoa kwenye magazeti, nyinyi wasanii, babangu angekuwa mepesi zaidi kwangu, kwa sababu inatakiwa pesa.
Tokea riziki mtoto wangu ana uwezo,
Maana naona namsalimia kwenye simu apokei, mida ananiambia simu yangu haina hela, siwezi kuongea na wewe. Nikaja nikamwandikia message, bahati mbaya akaja kaanza kuzungumza, kwa mzee unatudhalilisha sisi, kwa nini unanifuata unatufuatafuata sisi, kitu gani tusiokupa sisi unachokihitaji wewe? Kazi kutoka kwenye magazeti tu, mara kutoka kwenye ma TV tu bila mpangilio wote nini. Sisi hujui kama unatudhalilisha au nini? Inabidi tujibishane tofauti. Mimi mpaka leo sijaonana naye, hatujaongea tena naye, sina haja ya kuongea naye.
Aha.
Kwa ufupi, yani wale wako na yao kusema ukweli, hawapo na mimi kivile.
Ndiyo. Ndiyo.
Sina mimi kama nyinyi, sababu ndio mnanijua mna umuhimu fulani katika family, ndio mnanifuata, lakini wao hapo sio mimi rahisi, kwa sababu itakiwa hapo yani.
Ndiyo. Mm.
Ndio aenda kaonana na dokta tulivyopanga, tupange ndio matumizi ya jinsi yanatakiwa na jinsi itavyokuwa basi.
Ndiyo.
Amnipeni dokta, sio mimi nilikuwa sina haja ya pesa yenyewe.
Ndiyo.
Wazazi mwenzangu washaongea sana, sema washamwambia sana, mwenyewe anadai kwamba baada ya kumwambia anasema atafuatilia, yeye mwenyewe anashindwa kufuatilia, lakini mwenyewe atarudi hakurudi basi wenyewe Juma atarudi hakurudi, sasa mimi nafanya nitawaforce wewe, mimi watoto wangu nabaki kama baba, siwezi nikawaforce, na inaweza ikawa naumwa miguu akashindwa kunitibia, vitu vya kawaida, nafsi yake mwenyewe ndio ilivyopenda.
Mm.
Siwahi kuzungumza akasema atakuja, lakini mimi namshukuru tu Mungu hivyo hivyo ninavyoenda. Sasa ndaenda kivyangu vyangu jinsi ninavyokuwa ndio itavyokuwa.
Sawa. Mhm.
Unajua bwana, mtoto mama na mama ndo anaongea ukweli. Inawezekana kuna maneno mama akamwambia mtoto imekuwa si na mtoto labda akayaweka katika nafsi yake ndio ikawa sio sababu dai kuna muda kwa kashazungumza kwamba yeye kishaacha mama Atakuja tuzungumze, tupange ili mimi anisaidie.
Mhm.
Lakini naona akili sasa haina haja ya kufuatilia.
Mhm.
Sasa nyinyi mkinifuatilia zaidi, nyinyi mkinitoa kwenye magazeti, nyinyi wasanii, babangu angekuwa mepesi zaidi kwangu, kwa sababu inatakiwa pesa.
Riziki mtoto wangu ana uwezo. Mm.
Maana naona namsalimia kwenye simu apokei. Mida ananiambia simu yangu haina hela, siwezi kuongea na wewe. Nikaja nikamwandikia message, bahati mbaya akaja kaanza kuzungumza, kwa mzee unatudhalilisha sisi, kwa nini unanifuata unatufuatafuata sisi? Kitu gani tusiokupa sisi unachokihitaji wewe? Kazi kutoka kwenye magazeti tu, mara kutoka kwenye ma TV tu bila mpangilio wote nini. Sijui kama unatudhalilisha au nini, inabidi tujibishane tofauti. Mimi mpaka leo sijaonana naye, hatujaongea tena naye, sina haja ya kuongea naye.
Aha.
Kwa ufupi, yani wale wako na yao kusema ukweli, hawapo na mimi kivile.
Ndio. Ndio.
Sema mimi kama nyinyi sababu ndio mnanijua mna umuhimu fulani katika family, ndio mnanifuata, lakini wao hapo sio mimi rahisi, kwa sababu itakiwa hapo yani.
Ndio. Mm.
Ndio aenda kaonana na dokta tulivyopanga, tupange dogo matumizi ya jinsi yanatakiwa na isikavyokuwa basi.
Ndio. Ni
Amnipeni dokta, sio mimi nilikuwa sina haja ya pesa aina yoyote.
ndio.
Mzazi mwenzangu nishaongea sana, sema akashamwambia sana, yeye mwenyewe anadai kwamba baada ya kumwambia anasema atafuatilia, yeye mwenyewe anashindwa kufuatilia, lakini mwenyewe atarudi au hakurudi, basi wenyewe dima atarudi au hakurudi, sasa mimi ndafanya nitawaforce. Kwa hiyo mimi watoto wangu nimebaki kama baba, sasa nikawaforce na naweza kawa naumwa miguu akashindwa kunitibia, vitu vya kawaida, nafsi yake mwenyewe ndio ilivyopenda. Sasa kuzungumza akasema atakuja, lakini mimi namshukuru tu Mungu hivyo hivyo ninavyoenda. Sasa ndaenda kivyangu vyangu jinsi ninavyokuwa ndio itavyokuwa.
Sawa. Mhm.
Unajua bwana, mtoto mama na mama ndo anaongea ukweli. Inawezekana kuna maneno mama akamwambia mtoto amekuwa si na mtoto labda akayaweka katika nafsi yake imekaa kwa sababu dai kuna muda kwa kashazungumza kwamba yeye kishaacha mama atakuja tuzungumze tupange ili mimi anisaidie. Lakini naona akili sasa haina haja ya kufuatilia.
Mhm.
Sasa nyinyi mkinifuatilia zaidi, nyinyi mkinitoa kwenye magazeti, nyinyi wasanii, babangu angekuwa mepesi zaidi kwangu, kwa sababu inatakiwa pesa.
Riziki mtoto wangu ana uwezo. Mm.
Maana naona namsalimia kwenye simu apokei, mida ananiambia simu yangu haina hela, siwezi kuongea na wewe. Nikaja nikamwandikia message, bahati mbaya akaja kaanza kuzungumza, kwa mzee unatudhalilisha sisi, kwa nini unanifuata unatufuatafuata sisi? Kitu gani tusiokupa sisi unachokihitaji wewe? Kazi kutoka kwenye magazeti tu, mara kutoka kwenye ma TV tu bila mpangilio wote nini. Sijui kama unatudhalilisha au nini, inabidi tujibishane tofauti. Mimi mpaka leo sijaonana naye, hatujaongea tena naye, sina haja ya kuongea naye.
Aha.
Kwa ufupi, yani wale wako na yao kusema ukweli, hawapo na mimi kivile.
Ndio. Ndio.
Sema mimi kama nyinyi sababu ndio mnanijua mna umuhimu fulani katika family, ndio mnanifuata, lakini wao hapo sio mimi rahisi, kwa sababu itakiwa hapo yani.
Ndio. Mm.
Ndio aenda kaonana na dokta tulivyopanga, tupange dogo matumizi ya jinsi yanatakiwa na isikavyokuwa basi.
Ndio. Ni
Amnipeni dokta, sio mimi nilikuwa sina haja ya pesa aina yoyote.
ndio.
Mzazi mwenzangu nishaongea sana, sema akashamwambia sana, yeye mwenyewe anadai kwamba baada ya kumwambia anasema atafuatilia, yeye mwenyewe anashindwa kufuatilia, lakini mwenyewe.